Kwa jina naitwa Dorice Martin, ni mzaliwa wa Bukoba, nipo Jangwani hapa form 6 PCB, na umri wa miaka 20. Tumezaliwa watoto watatu, wa kwanza wa kiume afu mabinti wawili. Mimi ni mtoto wa mwisho, mtoto wa tatu kuzaliwa. Hali ya familia sio nzuri sana wala sio mbaya sana, ni ya katikati ambayo kwa namna nilivyozaliwa walikuwa na uwezo wa kuafford labda kitu nilichokuwa nakihitaji, japo sio mahitaji yote. Mahitaji yote. Hatua za mwanzo recently nilikuwa mdogo, siwezi kuelezea zaidi, lakini nilianza, yani mwili ulikuwa mlegevu, natembea kwa shida. Kwa hiyo mama akawa wanipeleka kwenye hospitali za hapa hapo Bukoba, hospitali ya mkoa, lakini mbacho walizidi kusema kwamba huyu mtoto tatizo lake inaonekana hatakavyozidi, yani akiwa anakuwa ndivyo tatizo lake litazidi kuonekana. Kwa hiyo nilikuwa naenda nafanya mazoezi hivyo, sikukata tamaa, ilikuwa ni mwendo wa mazoezi mazoezi, lakini nilikuwa yani ni mlegevu, sio wa kutembea sana, siwezi kutembea hatua ndefu ndefu. Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa darasa la 4, mama ndo akaona ile movement ya kuwa natoka nyumbani mpaka shule nachoka. Kwa hiyo ikabidi wanipeleke shule ya boarding, ilikuwa inaitwa Buhembe. Nikaenda nikasoma hapo boarding. Lakini nilipokuwa nazidi kukua tatizo ndo nazidi kuonekana. Nikikua tatizo nazidi kuonekana. Nilianza na kanyaga chini kawaida, lakini baadaye miguu ikaenda inapanda inapanda inapanda. Kwa hiyo ikafika wakati siwezi kukanyaga chini kama watu wengine, mpaka nivae heels ndo support yangu. Miguu inakakamafu na mgongo kwa unaleta shida. Unajua ukivaa viatu virefu na mgongo unakuwa unaleta matatizo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo endelevu, jambo endelevu. Nimeishi katika hali hii, yani nimesoma kwanza shule nilosoma mimi ndo niko mwenye matatizo peke yangu. Unasoma na watu wanatembea vizuri, wanashiriki kwenye michezo, lakini wewe ushiriki. Lakini nachoshukuru yani ni vile tu niliamua kujikubali kwamba niko hivi nitafanyaje. Nakumbuka by that time niko level, Mungu alikuwa ananijalia nilikuwa nafaulu, kwa hiyo ile kufaulu ndo inafanya ukaribu wa watu wawe karibu na wewe, yani kama unajitahidi mtu asema nikikaa na huyu labda nitageni kwa kusaidiwa kitu kama hiki hivyo. Kwa hiyo nimeishi katika, kuna sehemu utafika watakudiscriminate, watakunyari. Kwa kipindi hicho nilikuwa naumia, lakini nilivyokuja kukua nikaona ni jambo la kawaida kwa sababu dini ndio ilinisaidia. Kusali sana, nilikuwa nasali sana, tunashinda makanisani. Kwa hiyo hali nikaenda naizoea, yani naona ni ya kawaida tu. Japo kuna vitu huwezi ukaengage utaumia, lakini at the same time unajua kwamba Mungu ana sababu na wewe. Yaani kuwa hivi Mungu ana sababu kubwa. Basi nimeishi katika maisha hayo endelevu ya kuumia miguu, ikafika wakati sasa navaa viatu virefu zaidi ili niweze kupata support. Nakumbuka nilivyoingia form 5 nikachaguliwa shule fulani hivi, sijui inaitwa Umumwani huko Bukoba, yani imekakaa vibaya. Wakabidi wanitoe kule kwa sababu nilikuwa nachoka. Wakanileta shule ya mkoa ilikuwa inaitwa Bukoba Seke. Nikaenda pale, lakini nakumbuka mwendo wa kutoka hostel mpaka darasani ulikuwa ni mrefu, lakini nilibahatika kupata kigari fulani hivi kama cha kunisupport. Nimesoma pale, lakini maumivu ya mgongo yakawa makubwa. Sana kumbuka nilishindia mchepuo wa PCB, na PCB wanasema ni kusoma sana. Basi nikachagulia pale, nikawa nasoma, lakini maumivu ya mgongo yalipitiliza sana. Yaani ikawa nafika wakati PCB inahitaji usome sana, lakini kukaa muda mrefu nikawa siwezi. Kwa hiyo nikaumwa mgongo, siku ya siku ikabidi nimuelezee mama, mgongo unaniuma sasa hivi siwezi kukaa hivi na vile. Waliponipeleka kwenye hospitali ya mkoa wakasema huyu alivyofika afa ashakuwa mkubwa, haiwezi kumsaidia chochote, hatuwezi kumsaidia. Ndio akaniandikia referral ya kuja pale Moi. Lakini all the time nilikuwa najaribu kuwa strong kwa sababu hapo naenda kwenye matibabu watu wanaendelea na masomo. Alafu nilikuwa nashangaza jamii kwamba huyu anaumwa anasoma PCB. Ningependa kukazia kwenye hiyo point. Kila mlemavu, kuwa mlemavu wa viungo sio kwamba hauwezi. Yaani unaweza sana, yani kuna vitu ambavyo unaweza kuwa una inner things. Mimi naweza nisicheze lakini nina idea ya kufanya kitu fulani ambacho nikikuelekeza wewe mwenye nguvu unaweza ukafanya afu ukatoka. Kwa hiyo kwa watu wote wenye challenges na wazazi, Wawapende watoto wao. Mtoto akisema mimi nataka kusoma kitu fulani, usimwambie hauwezi. Just give a try, anaweza. Kwa yani niwe mfano kwamba sio kwamba walemavu wasome HKL tu nini, no. Anaweza akasoma kitu chochote kile akipata support. Na pia wazazi wawe very supportive. Unajua ukiugua muda mrefu, mzazi asipokusupport unakata tamaa. Kuna ile kumhudumia mgonjwa inafika wakati unasema mzazi unaona kabisa hapa haelewi. Lakini mimi nataka special thanks to my mom. Hajawahi kukata tamaa hata siku moja. Alafu ni mtu ambaye amekuwa akini emphasize, unaweza ukafanya hiki, unaweza ukawa hivi. Hivyo kwa wazazi napenda ukiwa na mtoto mwenye challenge yoyote, mpende, mpe moyo. Yaani alivyokuwa akinipa moyo na mimi ndivyo nilikuwa nikisogea mbele. Basi nilikuwa naongelea kuja Moi, nikaja Moi, nikaandikiwa referral, nikaletwa. Nakumbuka by that time nilikuwa form 5, nikaletwa Muhimbili. Nilivyoletwa Muhimbili, nilitransfer not Muhimbili, it's Moi. Nikaja kuona madaktari. Unajua Muhimbili it's a long process issue. Lakini namshukuru Mungu wale madaktari. Unajua ukiwa mikoani unapokea details za kwamba Muhimbili mpaka uwe na connection, Muhimbili sijui mpaka ufanye vitu, yani mpaka sijui nini upate huduma. Lakini nilipokelewa vizuri na madaktari walikuwa very competent. Mimi nakumbuka nimeona mara ya kwanza nilikuwa nishakata tamaa kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa kukaa nyumbani hapo, siwezi kutembea wala kukaa. Lakini kuna madaktari niliwakutana walinipa moyo sana. Tupo kwa ajili yako, tutakutibu. Basi operation yangu ya kwanza nilifanya 2018. 2018 ndio. Nikafanyia operation ya kwanza ikawa successful. Ila operation ya pili ikabidi sasa nitulie. Na operation ya pili nikafanyiwa tena baada ya miezi miwili. Lakini ilibidi sasa katika kipindi mimi ni mtu wa mazoezi, mgongo ulionekana ni changamoto. Mgongo alivyoangalia wakasema una changamoto sana, kwa sasa uwe umetulia. Utafanya mazoezi afu tutakuwa tunaangalia progress. Lakini madaktari wajaribu kuwa karibu na mimi, hata wazungu walivyokuja niliitwa, kwa mfano kama Dr. Ndarama ndo alikuwa daktari alinifanyia operation ya kwanza, akisaidizana na Dr. Joel, nikawepo na Dr. Ta. Yaani madaktari wale walikuwa wanaweka ukaribu kwamba nisijifeel inferior, kwamba hata kama mgongo hatujaugusa tunaweza tukafanya hatua nyingine moja ama nyingine ukaweza. Of course mpaka sasa hivi mgongo unanisumbua, nasoma kwa shida sana. Siwezi nikasoma kwa muda mrefu. Na daktari wangu mwingine Dr. Juja akanifanyia, fanya haya mazoezi, ukifanya haya mazoezi utaweza. Kwa hiyo at the end of the day nikaja kuletwa Jangwani. Jangwani ikawa ni karibu kwa sababu nikijisikia vibaya, mimi ni mtu wa hospitalini mara kwa mara. Kutoka hapa hadi pale Muhimbili ni karibu. Kwa hiyo nikawa nimetransfer kutoka kule nikaletwa hapa Jangwani. Challenge ya kwanza niliyoiona hapa ilikuwa ya usafiri. Nilivyokuja hapa nilisoma day. You can imagine my condition, afu nasoma day. Kwa hiyo nilikuwa na magongo mawili. Hivyo sema haya mawili. Haya mawili. Mama analeta asubuhi au dada yangu auntie, afu jioni anakuja kunifuata. Ile ilikuwa ni safari inayochosha. Inachosha. Alafu kwa mfano kama asubuhi fine unaweza jioni si unajua kuna watu wengi wanatoka makazini nini, afu kuja kuconsider wewe mwenye matatizo. Kwanza makondo unakuwa unamchelewesha. Lazima kwa watu wanarukia magari. Mimi siwezi kurukia gari. Basi lakini baadaye nikaja kupata hostel hapa, nikapata pa kukaa. Kwa hiyo na kuongezeka kwa hostel hili ni jambo kubwa sana. Yaani Mheshimiwa Rais amefanya kitu ambacho yeye anaweza kakichukulia ni jambo la kawaida, lakini ni jambo kubwa kwa watu ambao wanahangaika sana. Kuna watu wanapata shida. Kuna mtu unakuta anakaa Gongo la Mboto sijui wapi, usafiri ni wa shida. Anakuja hapa vipindi vimeshaanza. Kuna kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua kuna watu kama barabara kutokea kule Magomeni wana block njia. Kwa hiyo watu wanatoka sehemu zile, obvious hakuna kuja shule. Lazima watakaa nyumbani. Kwa hiyo hii kutujengea hostel anakuwa ametusaidia sana sana. Kuna watu wengine wana maisha, unajua katika financial issues tunatofautiana. Kuna watu ambao wako low, middle na high. Sasa wale ambao wako low financially wanapata shida kwa sababu mzazi atapata vipi kuafford kila siku anakupa nauli ya kwenda na kurudi. Hapa shule hugharamikiwi chakula wala nini. Kwa hiyo chakula, transport unapaswa ujigharamikie wewe, maji. Kuna watu wengine hawawezi. Lakini swala la kukaa hapa hostel, wow. Usafiri miguu yako. Kama sisi tunaotumia chia, huwezi ukakosa mtu wa kukusukuma.
Una hela ya kula kantini, utakula ugali na maharage na maisha yatasonga mbele. Kwa hiyo wazazi wenye hali ya chini wanakuwa wamewasave katika namna moja ama nyingine. Kuna vishawishi. Mimi nikiwa hapa shule nitashawishika kusoma tu. Nani anasoma sana? Lakini mtaani utapata vishawishi vile na vile, utajiunga makundi ya ajabu, weekend ujituni kufanya kitu cha maana, lakini hapo unakuta schedule ya shule, kusoma, kanisani na michezo sio sana. Tuna vipindi vya asubuhi vinaanza saa 1 mpaka saa 2, zile remedial vipindi. Lakini unakuta kuna mtu ambaye anakaa mbali, hawezi, anakuja imeshabaki nusu saa wakati wa kipindi. Kwa hiyo obvious anaweza asipate kipindi. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, yani hili jambo alilofanya ni jambo la kipekee sana. Watu wanaweza kalichukulia la kawaida, lakini kwa wale watu wanaopata changamoto kama ambazo wengine tuliwahi kupitia, wanaona faida ya kuwepo kwa hostel. Hivyo na kusoma, unasoma sana. Ule muda wa kwenda kugombania daladala uko busy na kitabu. Unajua labda unaweza kujibiwa na mtoto wa form 1 amekuja juzi. Akakuita wewe kiwete. Si unajua kitu kama hicho. Yule mimi siwezi kumkasirikia, najua ni mtoto. Kuna watu wengine wanahamia hapa hawajawahi. Unajua hapa kuna watu wenye matatizo mbalimbali, walemavu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna wakati hata mimi nimefika hapa shule natoka mimi ndo nilikuwa na challenge peke yangu. Nilipokuja hapa kuna watu niliona walinishock kwamba hawa watu wanakuja shule. Hawa watu yuko hivi anafanikiwa, vitu kama hivyo. Kwa mtu kama yule akuchukulia negative, inabidi tu kama ni mtoto utamuita, utamkanya, usifanye hivi, usimuite yule vile, tumia lugha inayostahili. Lakini kwa wale ambao ni wadogo ataishia kulia, labda kujisikia vibaya. Lakini huyo ambaye ni mdogo labda haelewi, ana disabilities, haelewi kinachoendelea, atabidi sasa ni face kama mimi mkubwa. Obviously mimi naweza nikawa ni mfano hapa Jangwani. Kwanza ni mtu ambaye na disability, nasoma PCB peke yangu. Kwa hiyo ukipita, hii yule dada wa form 6 eti anasoma PCB. Unashangaa huyu anatumia chia anasoma PCB. Vitu kama hivyo. Kwa hata kuface dada Dori wameninyali vile na vile, nitamuita usifanye hivi na hivi. Bahati nzuri watoto hapo wanarekebika. Mimi nilikuwa na dream sana kuwa daktari, si ndio? Lakini swala la kuumwa mgongo, kuna vitu vingine vitanilimit kusoma udaktari. Daktari lazima ukimbie kimbie, hudumie mgonjwa. Sawa, kuna madaktari wengine ambao unakuta ni offices wenyewe unakuwa umekaa tu, lakini mpaka umefika kukaa utasoma degree, masters, mpaka ufike sekta kufanya nini? Nilikuwa natamani sana kuwa daktari wa watoto na wanawake. Lakini sasa nilivyozidi kukua nikaona mimi mwenyewe mimi ndo mwenye tatizo. Kwa hiyo I can feel myself kwamba nikikaa muda mrefu nachoka, kutembea siwezi, na of course naweza kutumia ile gongo, lakini natembea short distance, siwezi kutembea muda mrefu kwa sababu nachoka. Kwa hiyo nikaona kwamba hiyo dream yangu inakuwa ipo, lakini inakuwa inayumba sana. Inakuwepo lakini inakuwa inayumba, yani haiko very smart. Lakini nikasema kama isipotokea vile, naweza hata nikawa mwanafamasia. Famasia ana random movement. Yeah, naweza nikasoma madawa vile.